Uongozi wa timu ya Young Africans kutokea jijini Dar es Salaam umeonekana rasmi kuongeza nguvu na jitihada kubwa katika kufanya usajili wa mchezaji beki huyu kwenye safu ya ulinzi kutokea timu ya Coastal Union, na mchezaji huyu si mwingine bali ni Lameck Lawi. Ni matumaini yangu ulishasikia tetesi zikizungumzia kwamba Lameck Lawi muda wowote ule deal litakuwa done, yani deal la usajili katika dirisha dogo linaelekea mbioni. Sasa taarifa ambayo nimeipata kwenye mitandao ya kijamii kutokana na namna ambavyo wachambuzi mbalimbali wamekuwa wakilichambua hili, nasi tunakuletea hapa na kukufikishia wewe yote ambayo tunakuwa tunayafanyia uchunguzi na taarifa ambazo tumezihakiki kwa ukaribu zaidi. Ni jukumu letu kukuletea wewe ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani kutoka hapa ndani ya chaneli yetu. Kikubwa ni kwamba tunakukumbusha kujiunga nasi ili usipitwe na habari na matukio muhimu yote ya michezo. Basi gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zote za michezo zinazoendelea kujili kila siku hapa hapa. Sasa kwa namna ambavyo beki huyu wa Coastal Union Lameck Lawi amekuwa akiwavutia sana viongozi na wawekezaji kwa klabu ya Young Africans, ndio maana wamekuwa na haraka zaidi na kufanya mazungumzo na uongozi wa timu ya Coastal Union kuhakikisha kwamba beki huyu anatua Simba rasmi pale tu ambapo mwezi Disemba dirisha dogo litafunguliwa rasmi. Na hii imetokana na namna ambavyo timu ya Yanga kuonekana kudondoka na kuzorota kidogo hivi kiufanisi wake na uchezaji wa wachezaji kiujumla performance imekuwa sio nzuri kama vile ambavyo Yanga ilikuwa ikitarajiwa, na ndio maana kutokana na discussion ambayo imeweza kufanyika na jopo la ufundi la klabu ya Yanga wakaona ni muhimu kuongeza mtu katika safu ya mabeki ya ulinzi, yani huku nyuma, na ndipo wazo la Lameck Lawi liliweza kuibukia hapo, na hii huenda ikawa nafasi bora na pekee kwa mchezaji huyu Lameck Lawi kuweza kung'ara zaidi na kuonyesha makubwa zaidi kuliko hata vile ambavyo alivyokuwa akiyafanya, kwani hii ni nafasi pekee inazungumza hivi kwa sababu timu ya Young Africans ni miongoni mwa timu kubwa sasa hivi na zinafanya vizuri mno, lakini pia zimeshawahi kuwafikisha kwenye mafanikio makubwa ya virabu vya mbali wachezaji wengi ambao tukiwataja hapa hatutawamaliza. I hope wewe kama mfuatiliaji wa michezo unafahamu hilo. Sasa kwa Lameck Lawi hii ni nafasi ya pekee kwake na itamfanya aende kubadilisha maisha yake kiujumla. Basi tusubiri tuone mambo yatakavyozidi kuendelea.